Na sita za ngazi ya tatu ambazo sasa zimefikia asilimia 90 ya ukamilifu kwa jitihada za kuboresha huduma za afya. Mpango wa shilingi bilioni 5 unahusisha matumizi ya bilioni 2.6 kwa ujenzi, bilioni 2 kwa vifaa vipya na milioni 500 kwa kuboresha vifaa vilivyopo. Gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi alizindua vifaa vya kisasa akisema serikali itahakikisha hospitali mpya zimepambwa na zimeandaliwa kuanza huduma huku zilizoko mashini zao zikipakiwa upya. Mipango hii itasaidia kuwafikia wananchi wa kila sehemu ya kaunti ya Kiambu na hivyo kupunguza changamoto za huduma za afya.
Have equipped every of the facilities that we are building to ensure that when somebody requires first class service kwa hii kaunti yetu ya Kiambu, we will abide by the constitutional requirement that no Kenyan, and in this case, no person from Kiambu, should walk for more than a kilometer to access good healthcare.
This phase includes upgrading of X-rays in Kiambu and also having a CT scan in Kiambu. The impact of this is transformation of radiology systems.
These machines are going to be strategically placed to ensure that they serve the people of Kiambu.